Kama Yosefu ni mwana wa Yakobo, si ndio?
Aha.
Yakobo ni mwana wa Isaka. Isaka ni mwana wa Abrahamu.
Eh.
Babu wa Yosefu ni nani?
Bas. Ai.
Eh? Nimesema Yosefu ni mwana wa Yakobo, Yakobo ni mwana wa Isaka, Isaka ni mwana wa Abrahamu. Babu wa Yosefu ni nani? Chemsha bongo, si ndio?
Inawatake how long?
Na sasa Biblia imerekodi kwamba Jacob aliona Abraham.
Eh.
Babu ya Yakobo ni nani? Babu ya Yakobo ni nani?
Chemsha.
Tumesema sasa babu ya Yosefu ni Isaka, si ndio? Na babu ya Yakobo? Abrahamu. Yakobo aliona Abrahamu? Eh? Tusaidiane walimu. Yakobo aliona Abrahamu?
Biblia haijasema. Biblia haijarecord.
Eh?
Biblia haijarecord.
Unajua hii yote tunaongea kisasi cha Abrahamu, si ndio?
Sure.
Mungu anakuwa na ahadi kwa Abrahamu kwamba wakati Abrahamu analia anataka mtoto and is at an old age, Mungu anamwambia atoke nje kama anaweza hesabu the stars in heaven and the sand in the seashore, his descendants watakuwa hivyo, si ndio? Sasa hapa tunaongelea the descendants of Abraham. So Abraham anaipata Isaac akiwa na miaka ngapi? 100, si ndio? Isaac anaoa akiwa na miaka ngapi?
Napenda hivyo mwalimu. Uko sawa?
Eh? Isaac anaoa akiwa na miaka ngapi?
Si usome hapo ndio hii Biblia. Soma hapo. Hakuna.
Nataka tu mnieleze.
Leta simu yako.
40 years. Good. Mpigie makofi.
Very good.
Ningekuwa na change ya bob ningekupea.
Sawa tu.
40 years, si ndio? Isaac, the same with the father Abraham, alisumbukana kwa ndoa for 20 years bila mtoto.
Sure. 20 good years.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
For 20 years bila mtoto.
Years. Bidi aombe sana.
Bwana asifiwe sana. 100 plus 40
140.
plus 20, 160, si ndio? Abraham anakufa na miaka ngapi?
Some. 175.
175. Makofi mzuri kwa Eunice. Haya, 175 minus 160.
Hey.
Eh?
Hey.
By the time Abraham anakufa, Jacob was for 15 years.
Eh. Bas. Hey, asante.
By the time Abraham anakufa, Jacob was mtoto wa 15 years ameona babu yake hajamuona.
15 years.
Yes, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
So now leo tunataka tuongelee God's favor, si ndio? Kibali cha Mungu katika maisha ya mwanadamu, si ndio?
Hivyo ndio ulikuwa unasema.
Bwana asifiwe sana. So Joseph ambaye ni mtoto wa Yakobo, ambaye alipendwa sana na baba yake, ni mtoto ambaye alikuwa na kibali cha Mungu tangu kusaliwa kwake. Akiwa mdogo anaonyeshwa ndoto. Wakati anasema hizi ndoto zinashangaza hata baba yake, lakini zilikuja kutimia.
Sure. Sure.
Bwana asifiwe sana. Nimeona nyota na mwezi zote zikininamia. Na baba anauliza, una hakika Hata mimi na mamako tutakuinamia. Bwana asifiwe.
Amen.
So the story of Joseph in Genesis is one of the most remarkable account of God's favor and sovereignty. Unapata kwamba alikuwa mtoto mpendwa sana wa baba yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati wengine wameenda kuchunga because Jacob was a shepherd, si ndio?
Yes.
Si hiyo ndio ilikuwa kazi yake? Si tunaelewa hiyo? He was a shepherd. Kazi yake ilikuwa hiyo. So yeye anawapelekea chakula, lakini kwa sababu ya ndoto zake ambazo ziliwashangaza, wakawa wamemchukia. Bwana asifiwe sana. So mtu huyu ako na kibali cha Mungu, yes. Lakini hiki kibali cha Mungu anapitia katika changamoto, si ndio?
Sure.
Changamoto mingi sana ambazo alipitia katika maisha, akajikuta ameuzwa as a slave. Huyo ni mtu ambaye ako na kibali, tunaelewana?
Mm-hmm. Mm.
Ametoka, alitaka auawe, lakini ndugu zake mmoja Ruben akasema badala ya kumuua, kamuondoa kwa shimo, kawaambia wenzake, basi wacha tumuuze wapi?
Mm.
Misri. So wakati anauzwa Misri, anauzwa kwa mtu anaitwa Potiphar.
Potiphar.
Bwana asifiwe sana. Mtu afungue na mimi Genesis 39:2-4.
Kwa hapo.
Haya, nisomee.
The word of God says,
Mm.
Genesis chapter 39 verse 2, it says, "The Lord was with Joseph so that he prospered, and he lived in the house of his Egyptian master. 3. When his master saw that the Lord was with him, and that the Lord gave him success in everything he did, 4. Joseph found favor in his eyes and became his descendant. Potiphar put him in charge of the household and entrusted to his care everything he owned." Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
So anaenda Misri, anaingia katika mikono ya Potiphar. Wakati anauzwa alikuwa na miaka kama 17, 17, na anaishi kwa nyumba ya Potiphar kwa miaka 10 before atoke hapo apatikane in prison.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatembea tu na Yosefu, hatuendi mahali pengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Joseph was a man with the favor of God. This is what a man with the favor of God is experiencing. Ameondoka, ameuzwa as a slave. That is a man with the favor of God. Kwa hivyo nataka nikutie moyo siku wa leo kwamba ukiona unapitia changamoto usione kwamba kibali cha Mungu hakiko na wewe, kiko na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Yosefu alipendwa, lakini ndio huyu anapitia changamoto, lakini katika hiyo changamoto kibali ya Mungu bado iko na yeye. The favor of God is together with him.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Joseph's life began with a clear sign of favor. His father Jacob loved him deeply and gave him a special coat of many colors.
Mm.
But this favor stirred jealousy among his brothers, leading them to sell him into slavery.
Mm. Mm-hmm.
Even as a slave in Potiphar's house, God's favor remained on Joseph.
Mm.
The Lord was with Joseph so that he prospered and he lived in the house of his Egyptian master.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba wakati ambapo uko na kibali cha Mungu, hata watu wa mataifa watatambua kwamba kibali cha Mungu kiko na wewe.
Hallelujah.
Katika nyumba ya Potiphar, Potiphar alikuwa nani? Unajua lazima tuelewe tunaongelea nani.
Yes.
Lazima tuelewe tunaongelea nani, si ndio? Potiphar alikuwa mtu ambaye he was an official in the government of Pharaoh.
An officer of Pharaoh.
Alikuwa mkuu katika serikali ya Pharaoh.
Penda hivyo, napenda hivyo.
Ndiye alinunua Joseph. So Joseph is working in the house of Potiphar. Mke wake hatujapewa jina. But naambiwa tu he was in the house of Potiphar.
Sure.
Bwana asifiwe sana. So katika nyumba ya Potiphar alirealize kwamba anabarikiwa sana kwa sababu ya Yosefu kuwa mahali pale. Bwana asifiwe. So this is a house of blessing. Ukikumbuka baba yake Yakobo kuwa kule uchombani kwa Laban, ng'ombe wa Laban walisaana zaidi kwa sababu ya Yakobo kuwa mahali pale.